Mikel Arteta afunguka ukweli kwanini akuwepo katika tukio ambalo ilikuwa ni mechi ya Bournemouth na Man City. Wachezaji wa Arsenal walikuwa wanaangalia huo mpira, then Man City mechi imeisha draw, watu wakasherehekea ubingwa kwa mara ya kwanza. Arteta akuwepo kwenye hiyo sehemu. Nadhani watu wengi hamuelewi hili jambo. Ni moja kati ya furaha kubwa ambayo nimewahi experience kwenye maisha yangu. Nilitakiwa kubaki hapa naangalia mpira na vijana kwa sababu ndio kitu ambacho walikuwa nakitaka. Sikutaka kuonesha reaction yangu na energy ambayo nitakayo produce, yani ya kufurahia, lakini nilishindwa. Dakika 20 kabla mpira hujaanza, nilishindwa, nikaondoka zangu, nikarudi zangu nyumbani. Najua sio vizuri kuacha wachezaji peke yao wanaangalia mpira, lakini nilishindwa jamani. Nikaenda zangu nyumbani kwenye garden, niko na kuni zangu, nimewasha zangu moto na hote zangu moto. Nasikia tu mwanangu huko nje huko wanashangilia mpira, yani huko pembeni wapi nasikia hivyo. Lakini ilikuwa ni kama yani sinajua tena. Basi nimekaa kidogo tu, nashangaa mtoto wangu wa kiume katokea. Pale ndo uchawi magic ilikotokea. Anani grab. "Baba, tumeshinda." We are the champion. Kidogo my wife huyo katokea, mke wangu. Na yeye anafurahia na niangalia. I say it was a beautiful moment. Yani ni furaha sana yani. Nilikuwa najisikia furaha kiasi kwamba yani jakaa sawa. Martin ananipigia video call. "Oya, dad, uko wapi wewe?" "Mimi niko nyumbani jamani." "Wewe uko wapi, acha ushamba?" I say, kweli nilikuwa na furaha sana. Yani Martin. Basi ndio hivyo, Arteta kunaelezea kwanini hakutokea kwenye mchongo ule pale. Lakini unajua makocha wanapitia vitu vingi sana. Yaani kama Mikel Arteta katukanwa sana mitandaoni, yani botola, yani mwanangu unajua ile kapambana ka work so hard, yani he's on fire kweli, yani ile fire kweli tamka siku zile mpaka watu wanasema this guy is not normal. Bro, this guy is not normal serious. Na amefanya na amefanikisha. Kiukweli big up to my coach. Huyu ni kocha wangu kabisa yani. Salute, salute for the wizard.